Ni haramu. Maxi, kuna vitu vinafanywa haramu, mfano bima ya afya.
Eh?
Bima ya afya kwenye Uislamu ni haramu.
Bima afya.
Unajua bima afya?
Kwa nini ni haramu?
Unajua kwanza bima afya?
Tuelekeze kwanza hiyo.
Bima ya afya maanake kwa mwaka unaweza wewe Maxi ukachanga 100,000 ukatibiwa milioni.
Ukatibiwa milioni.
Si umechanga kwa kila mwaka 100,000, bima yako ya afya inasema unatoa 100,000 kila mwaka. Sawa. Kwa hiyo watu wanahimizwa kwamba tutoe 100,000 100,000 tujiunge katika bima ya afya. Sawa. Haya, umeumwa milioni 1, ile pesa inatoka wapi?
Kwa wenzangu.
Ndio hiyo Uislamu, dhulma hiyo haitaki.
Sasa taendelea kuchanga na wewe lako itamchangia mtu mwingine.
Mmekubaliana?
Wote tupo kwenye bima.
Mmekubaliana? Yaani Uislamu unatazama kitu kidogo sana Max, makubaliano.
Makubaliano.
Mkikubaliana sawa. Bwana, si tunakubaliana kila mwaka tutatoa 100,000, lakini 100,000 hii tutakuwa tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe katika kujitibia. Ukiumwa Max 100,000 yangu nakubali itumike. Ukiumwa wewe unakubali 100,000 yangu itumike. Lakini bila makubaliano Max, alafu wewe ukatibiwa milioni 1 wakati wewe pesa yako umetoa 100,000, maana yake inachukuliwa pesa yangu mimi na ya mtu mwingine unatibiwa, hao wamedhulumiwa. Swali, mwisho wa mwaka mimi sijaumwa, hela yangu inaenda wapi?
Utaumwa mwezi nani mwaka mwingine.
Ule mwaka ndio hela yako imeisha.